Yo man, jana ilikuwa ni siku fulani hivi kwa wasanii kuachia magoma. Moja kati ya wasanii ambao wameachia ngoma ni Alikiba, aliachia mkwaju uitwao Sela, lakini Diamond Platnumz aliachia mkwaju uitwao Sasampa, pamoja na Harmonize ambaye aliachia mkwaju akimshirikisha Ibra uitwao Friend Zone. Mimi nianzie kwa mfalme Alikiba. Unajua mfalme ni mtu fulani hivi ambaye anaweza akakaa mwaka mzima bila kutoa ngoma, lakini akija kutoa ngoma mara zote ngoma zinakuwaga kali. Tumeshuhudia juzi kati tu hapo Alikiba alitoa ngoma yake ya Ubuyu. Wasanii wengi wa Bongo Flava wamefanya singeli, lakini Alikiba pia alivyokuja kufanya ile ngoma yake ya Ubuyu yenye maadhi fulani hivi ya singeli, moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa mitaani na leo hii ukipita ukisikia tu ile ngoma Ubuyu umenikaba napaliwa, noma sana, moja kati ya ngoma kali ukisikia tu lazima mwenyewe unalifatisha namna ambavyo linavyokwenda. So safari hii amerudi tena na wimbo mpya uitwao Sela, moja kati ya benga kali sana. Na kawaida ya muziki mzuri siku zote huaga haujifichi. Watu wanaweza wakapiga mayowe wewe nini, lakini muziki mzuri siku zote unaonekana dhahiri shairi kwamba hii ngoma ni nzuri. Ngoma ya Mfalme Sela ni moja kati ya goma kali, of course, goma zuri, goma ambalo halijifichi, au sio? So kwangu mimi naona ni muendelezo wa Mfalme kutuletea zile ladha ambazo mashabiki wanazikubali kutoka kwake. Ngoma kama ya Sela, of course, kuna ngoma zingine zimetoka watu watapiga kelele sana, lakini ngoma inaishi. Lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo zimetoka zinaishi kwa muda mfupi sana and then zinapotelea hewani. Lakini leo hii mfano tu kama kwa Alikiba na magoma mengi ambayo ameyatoa nyuma, lakini mpaka leo hii anaishi. Kina Cinderella au magoma ambayo yanaishi na mengi na mengineyo, sijui kina Aje, Mahaba, magoma mengi ambayo ametoa. Leo hii ukipiga sehemu yoyote mtu anakuambia ile goma kama limetoka juzi, kumbe goma limetoka miaka kadhaa nyuma. Ama tu tusiende mbali sana, juzi kati aliachaga ngoma ile ya Unamjua Simba Mnyama, moja kati ya ngoma mpaka hii leo inaishi. Yaani unaweza hata akaja Simba akatumia miaka 5 mbele na bado ngoma ikawa inaishi, kutokana na ngoma ambazo mara nyingi Mfalme anaziachia. Ngoma zake huwa zinaishi muda mrefu kuliko wasanii wengine. Msanii mwingine atatoa ngoma inakaa miezi miwili, miezi mitatu imepotea, haiishi kabisa. Yaani inakuwa ni ngoma ya homa za vipindi. Lakini kwa Alikiba imekuwa ni tofauti sana. Ngoma zake mara nyingi anazozitoa zinaishi kila siku. Tunaweza tukasema kwamba Alikiba ni kama kitambo na kile kina Les Wanyika, ama kina Mbaraka Mwinshehe, ngoma zao mpaka leo hii tunazisikiliza. Sijui na jitu zake kwa suku, sijui nani. So ni mtu wa design hiyo, ngoma ambazo anatoa siku zote ni kali na zinafanya vizuri kwa Mfalme, noma sana. Sawa, tutoka hapo bwana, twende kwa Platnumz Diamond. Diamond yeye pia jana ameachia wimbo wa Sasampa. Wanakuambia Sasampa, usiongee sana wewe, ta Sasampa tu. It means kwamba anamaanisha hela. Diamond ameenda na wakati. Unajua msemo wa Sasampa kwa siku za hivi karibuni ulikuwa unazungumzwa sana. Tulishuhudia hata Marioo pia aliimba kwenye nyimbo yake na nini. So Diamond pia amekuja na wimbo uitwao Sasampa, ameenda na trending cha kwanza ya wimbo huu wa Sasampa. Lakini mbali na hivyo, Diamond alishatangaza kwamba huu ni mwezi wa kutoa ngoma. Na mimi nilishasemaga kama mara mbili kwenye vipindi vya nyuma huko, wiki iliyopita, Alhamis na Ijumaa iliyopita, nilisema kwamba huu mwezi wasanii wengine wajaribu basi kumwacha Diamond Platnumz atambe nao, kwa sababu kwenye game la music huwa anabaluza sana. Angalia sasa safari hii mwezi wa 9 mwishoni kabisa ameachia ngoma ya Gongelea Msumari, and then akaja kuachia mwezi wa 10 ngoma yake ya Nani. Of course ngoma ambayo imepokelewa na challenge nyingi sana, mastaa wengi wamefanikisha kufanya challenge ya ngoma ya Nani kwenye gari nini, unajua zile. Safari hii amekuja na Sasampa. Sasa leo hii ukipita mitandaoni kote unakutana na watu wanacheza tu Sasampa, mtu anajirekodi anafanyia challenge ngoma ile ya Sasampa sijui na nini. So ni mmoja kati ya benga kali pia ambayo Diamond amelitoa na ameendelea kuwapa ladha mashabiki zake. Aliachia Nani ambayo ni Bongo Flava, Msumari ni Bongo Flava. Ukirudi nyuma kidogo aliachia Katam na Bien Bongo Flava, aliachia Down Amapiano, aliachia Babu Amapiano, akaja akaachia Kibao Kata ile Kuna, akaachia Nitafanyaje, au sio, akaachia Moyo. So amekuja tena kuwajibu mashabiki zake na kuwaletea amapiano nyingine, kawachanganya mule wa South Kibwena. So moja kati ya Goma kali ambalo mpaka muda huu lina baluza. Na anacho win Diamond ni sehemu moja kwenye promotion. Huwa kwenye promotion jamani hatari sana. Kwenye masuala mazima tu ya promotion amewazidi wasanii wengi. Wewe fuatilia hata ngoma ambazo zilizotoka jana. Wametoa wasanii wengi. Wametoa wengi sana. Harmonize ametoa ngoma, Alikiba pia ametoa ngoma, Mavokali ametoa ngoma, Mnazaleti Suma ametoa ngoma. Lakini kafuatilia ngoma ipi ambayo sasa hivi kila unapo scroll nakutana nayo kama sio Sasampa. Jamani, genius kwenye promotion, anahakikisha kwamba ngoma yote ambayo anatoa linafanywa promotion. Na huwa yeye akitoa ngoma mara nyingi sana tunaona watu wanavoliitikia kwamba hey, ngoja nikalifanyie challenge ile goma bwana la Diamond Platnumz. Tayari kasha set standard yake kwamba mimi nikitoa ngoma yoyote lazima watu wataifanyia challenge kwa wingi. Then naona mtu anapost Insta pale ana collaborate WCB, ile page ya WCB Wasafi ina accept ile collaboration. So mtu pia anampa nguvu pia ya kuendelea kufanya challenge zingine na watu wengine pia kusema, jamaa ka collaborate WCB na then imemkubalia, Mungu na mimi nikafanya challenge. So mtu pia mwingine anakuwa anashawishika pia kwenye kufanya challenge. So jamaa Diamond kwenye swala hili tu la promotion ni genius sana. Unaweza kusema kwamba labda katoa ngoma leo Diamond, leo labda Jumamosi labda ndio leo katoa ngoma. Unasikiza mara moja, ngoma mbaya. Kesho ngoma mbaya. Lakini kadri unavyozidi kuisikiza mbona kama hii ngoma ina kitu, ngoja nikasikilize. Yaani ngoma ambazo anatoa Diamond, wewe usijipe siku kwenda kuisikiliza. Yaani usijipe siku kuijudge. Jipe hata wiki. Utashuhudia baada ya wiki hapo goma linavyoibuka. Magoma mengi sana anatoa. Akishatoa tu ngoma mbaya, anarudia vile vile, sijui na nini. Lakini baada ya wiki kila mtu anaimba, ngoma nzuri, Diamond kaachia ngoma nzuri. So ngoma zake nyingi ambazo anatoa Diamond, wewe tu zipe siku kadhaa afu ndo uanze kuzijaji. Je, ngoma ni nzuri ama ngoma ni mbaya? Ndicho ambacho kilichopo kwa Diamond Platnumz. So hili goma ni balafu, mule ndani kuna wasanii kadhaa hivi, kuna kina Marioo, Jux, Mbuzi, Lunya na nini na nini. Wasanii wengi tu wamebahatika kutokea kwenye video ya Sasampa ya kwake Diamond. Lakini pia Diamond yuko serious sana safari hii. Kuna ngoma zake alitoa juzi kati, Babu na Down, hakuzitolea video. Lakini angalia hizi ngoma zake ambazo safari hii amezitoa. Tukianzia pale kwa Msumari, katoa kabisa official video. Tukija kwa nani official video, na hii Sasampa official video katoa. Yaani anapotoa ngoma hapo hapo akuchelewesha na kupa na video. It means kwamba inaonesha kwamba jamaa ni namna gani ambavyo alivyojipanga safari hii kwenye kuachia kazi zake za kimusic. Amejipanga sana. So jamani, noma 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 sana. Kuna comment moja niliona mtandaoni, kuna jamaa alikuwa anasema kwamba mbona kama Diamond ngoma amekuja kuwapandishia wenzake, kwa sababu Harmonize alitangaza mapema tu kwamba Ijumaa nitaachia ngoma, and then Alikiba pia akaja kutangaza pale, ilikuwa ni Alhamis ataachia ngoma usiku na nini. So watu wanajiuliza, niliona ile comment kwamba Diamond kawapandishia wenzake ngoma. Mimi nadhani hawajapandishia ngoma kwa sababu hakuna ngoma ambayo inayotoka bila kusubmit, especially kwa hao wasanii wakubwa. Lazima usubmit kwa distributors kwamba hii ngoma yangu ni hii hapa, nitaitoa siku fulani. Inawezekana msanii unaweza ukaisubmit ngoma wiki mbili kabla ya kuachia ile ngoma yako, kwamba oya, mimi nina ngoma yangu nitaiachia Alhamis ama nitaiachia Jumapili, nitaiachia Ijumaa, nitaiachia tarehe 15 mwezi wa 10. Yaani lazima usubmit kwa madistributors. So nadhani Diamond hajampandishia msanii yoyote yule ngoma, ni vile tu ngoma zote zimekutana wakati mmoja. Na hapo sasa kwenye kukutana ngoma zote kwa wakati mmoja ndio inapimwa ngoma ya nani kali, inapimwa hapo kwenye kukutana ngoma kwa wakati mmoja. Wote wametoa Ijumaa, Harmonize, Alikiba, Diamond, ngoma za wote wametoa siku ya Ijumaa. Lakini hapo ndio itapimwa ngoma ipi kali, ama inawezekana isiwe ngoma kali, lakini itapimwa ngoma ipi ambayo inafanya vizuri kutokana na promotion ambayo anayoifanya msanii. So kwangu mimi nadhani Diamond hajapandishia wenzake. Lakini kitu kingine, kama msanii ana submit ngoma kwa madistributors wiki mbili labda kabla ya kutoa ile ngoma. Juzi Zuchu alitangaza kwamba Ijumaa anaachia video yake ya Amanda, lakini then jana asubuhi akaja kusema kwamba anampisha mumewe Diamond Platnumz aachie ngoma yake ya Sasampa, then yeye atatangaza tarehe nyingine. Sasa kama nilikuwa najiuliza, kama msanii anapeleka ngoma yake mapema kwa msambazaji kwamba Ngoma yangu mimi nataka uniachie siku fulani, labda Ijumaa. And then kwamba Zuchu alikuwa hajui kama Diamond anatoa ngoma Ijumaa, mpaka na wao wakasema kwamba wanatoa video ya Amanda Ijumaa, ama inakuwaje? Hapo nilikuwa nimejiuliza sana, bado sijapata jibu. Inawezekana hapa kuna namna kwenye mazuri tunasifia, lakini pia kwenye mabaya lazima tuseme. Je, walikuwa hawajawasiliana kwamba kusema kwamba Zuchu mimi natoa video Ijumaa? Walikuwa hawajawasiliana ama kulikuwa na nini ambacho kimeendelea mpaka Zuchu aigairishe video yake ya Amanda isitoke siku ya jana Ijumaa? Kisa Diamond anatoa ngoma, na msanii anatoa ngoma lazima uipeleke sehemu mapema kwa wasambazaji mapema kabisa. Najua kwamba Ijumaa Diamond anatoa ngoma. It means hata kwamba hata members pia wa WCB wanajua kwamba Diamond Ijumaa anatoa ngoma ya Sasamba, Zuchu hawezi akatoa ngoma Ijumaa. Sasa kwa nini mpaka Zuchu Alhamis anaposti kwamba kesho nitaachia video ya Amanda and then hajaachia video ya Amanda? Haoni kama amewakosesha mashabiki ile hamu, watu wanasubiria, mtu anasubiria kabisa, naweka bando, nataka nione video ya Amanda. Haoni kama anapunguza uaminifu kwa mashabiki zake? Of course Zuchu ni msanii mkubwa ambaye ana kijiji kikubwa, hata akisema stop leo, hata siku nyingine akitoa ngoma itafanya vizuri, itakimbiza kwenye viewers, lakini kuna namna uaminifu kwa mashabiki unapungua kwa sababu watu washaka attention. Zuchu anaachia ngoma Ijumaa, ngoja niweke bando langu. Unajua maisha yetu sisi sio kila mtu kila siku atakuwa na bando. Sometimes mtu siku moja moja ndo anakuwa na bando. Sasa imetokea tu Alhamisi kuna bando, anaona post ya Zuchu kwamba kesho nitaachia video ya Amanda. Mtu anasema ngoja kesho nilikuwa sina mpango wa bando, lakini kwa ajili ya Zuchu naweka bando kesho asubuhi naangalia video ya Zuchu. And then mtu anakuja asubuhi anapita mtandaoni anakutana taarifa kwamba Zuchu ametangaza, mimi nitastop kutoa hii video mpaka Diamond atoe ngoma yake, naipisha video, naipisha hii ngoma ya Diamond ya Sasamba. It means hapo kuna namna umetupiga na kitu kizito sana. Hatujaelewa hii namna imekuwaje kuwaje, kwamba walikuwa hawajawasiliana ama ilikuwa ni nini. So ukiwa kama shabiki unaweza ukaweka maoni yako hapo chini. Tukimaliza na hili hapa, Harmonize kwenye ngoma yake ambayo amemshirikisha Ibra iitwayo Friendzone. Of course Harmonize humu ni balaa sana, tunamjua hilo, hanaga mbambamba kwenye ngoma kama hizi, lakini nimemsikiza Harmonize hajapishana sana na kwenye ile ngoma ya aliyoshirikishwa na AY ile Simon, hajapishana sana, yani hajapishana sana, mule mule anadokezea dokezea. Nilikuwa najiuliza kitu kimoja, hata kwenye vipindi vingine nimejiuliza hilo swali na nilishare hapa na nyinyi mashabiki. Harmonize alitangaza collab na Ibra, lakini inavyoonekana Ibra hajasema chochote kuhusu ile collaboration, labda kushare kwenye Insta story yake, labda kucomment pale kwenye page ya Harmonize ama kufanyaje, yani hajaishobokea kabisa hii collaboration na Ibra. Na mimi nilisema huenda hii collaboration ilifanyika kitambo sana, hata kabla Ibra hajatoka kwenye lebo hiyo ya Konde Gang, na nikasema kwamba hakuna ulazima kama Ibra hamjakaa naye chini kuongea naye kuhusiana na ile collaboration jinsi ya kuitoa, basi hakuna namna ya kuitoa, ni bora muiweke kapuni, kwa sababu mtu tena hayupo kwenye lebo yenu, and then kunaonekana kuna misunderstanding kati ya hizi pande mbili. Kulikuwa hakuna haja ya Ibra kuhusika kwenye ile video ya Harmonize, yani Harmonize kulikuwa hakuna haja ya kuitoa ile ngoma na Ibra. Ingefaa tu aiweke kapuni. Labda anaweza kusema kwamba labda Harmonize, ngoja kwenye huu ukimya ambao Ibra ameutumia ama ameuonesha kwenye hii collaboration ambayo nimemshirikisha, basi mimi ndo nifanye kama sehemu ya kunipeleka mjini. Anajishushia tu thamani Harmonize. Inaonekana bado ni king'ang'a kwa Ibra. Harmonize anamng'ang'ania msanii ambaye tayari alishatoka kwenye lebo yake ya Konde Gang. So kulikuwa hakuna haja yoyote ya Harmonize kutoa ile collaboration na Ibra, angeweka tu kapuni akasema ndio walo nalia, mimi namwachia Mungu. Inawezekana pia hata yeye Harmonize huko alipotoka, kwa mfano kwenye lebo ya WCB alishafanya pia mikwaju na kina Rayvanny, labda Diamond mwenyewe, Mbosso, Lava Lava, lakini kwa vile alitoka kana so kesi tuziweke hizi ngoma zake kapuni, inawezekana. So kulikuwa hakuna haja yoyote ya yeye Harmonize kutoa ngoma ambayo ameimba na Ibra, Ibra ambaye hasupport ile ngoma. Na yeye kumbuka, Ibra ana miradi yake ambayo ameitoa, kuna Beicheo kwa ambayo kila siku anaipush kupita pale kwenye Insta story yake anapost challenge ambazo watu wanazozifanya. So Harmonize angetumia tu kubwa kuliko kuwa king'ang'a kwa Ibra kumng'ang'ania hapa kwenye hii ngoma, angeiacha tu potelea pote, ngoja nitoe ngoma nyingine, mbona fresh tu.
So hii ni Cawabe Media, Instagram, Facebook, YouTube na baluza @CawabeMedia. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, and this how we do. Bye bye.